Shukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya jana na kupata matokeo ambayo kwetu sisi kama Simba si matokeo rafiki sana, si aina ya matokeo ambayo tuliyahitaji, si aina ya matokeo ambayo tumeyapenda. Tulikuwa na uhitaji mkubwa wa kuvuna alama tatu, lakini mwisho wa siku matokeo ya mpira ni lazima uyapokee kwa mikono yote miwili na ugange yajayo. Baada ya jana kumalizana na Young African, wachezaji wakapata ruhusa kidogo ya kwenda nyumbani, na hii leo wamerejea tena kambini, na muda huu ambao nazungumza na wewe tumemaliza kufanya mazoezi yetu katika uwanja wetu wa Mo Arena, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, kesho tunaianza safari ya kuelekea Lindi kwa ajili ya kuwafuata Namungo.
Na jana mwalimu baada ya mechi amelalamikia swala zima la ratiba kama imebana sana, na akiona kabisa kwamba pengine itakuwa ni kikwazo kwenu.
Ya, ratiba imebana. Kwa mfano tumemaliza jana, tunatakiwa tupumzike. Mfano ile jana, leo imelazimu timu irejee kambini, na kesho ni safari ya kuelekea Lindi tarehe 3 kucheza mchezo. Kwa hiyo kiukweli ratiba imebana, lakini hakuna namna, ni lazima tupambane.
Na jana Bernard Morrison aliwekwa ndani, inasemekana kwamba ilizuka tafrani baina yake yeye na mashabiki wa Young Africans. Vipi, ameshatoka?
Ya, ametoka, lakini mwenye uwezo wa kulizungumzia kindani kabisa ni jeshi la polisi, kwa sababu alikuwa mikononi mwao, alikuwa chini yao, wao ndio wenye uwezo wa kusema nini hasa kilitokea.
Na yeye mwenyewe Morrison anasemaje baada ya kuungana na wenzake mazoezini kwa ajili ya kuitetea Simba?
Ya, maisha yameendelea kama kawaida, amerejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuivaa Namungo. Yaliyotokea, Waswahili wanasema si mbele na ganga yajayo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambaye inaonekana kama vile matumaini ya kutetea ubingwa yamefifia kwa kiasi kikubwa licha ya kwamba bado mna michezo kadhaa mkononi?
Ya, kwanza ni wapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba. Jana wamekuja kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa na wakashangilia muda wote. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini wameweza kutimiza wajibu wao, wameweza kutimiza majukumu yao. Sisi kama uongozi tunasema asanteni sana wanasimba. Ya jana yamemalizika rasmi jana, na sasa tunaangaza jicho letu pevu katika michezo yetu 10 ambayo imesalia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 33 katika michezo 10 ambayo imebaki, na baada ya hapo Yusuf Mkuu tutaangalia ni kitu gani tumekusanya msimu huu, kama tumeutwaa ubingwa ama tumeupoteza, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaganga yajayo. Kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa.
Shukrani. Naam, shukrani sana, shukrani sana Ahmed Ally kwa kuungana na sisi moja kwa moja kwenye mahakama ya michezo ya Wasafi FM.
Asante sana, karibu futari bwana.
Shukrani sana, shukrani sana.